Na tunatumai kwamba haki pia kwa watoto itatendeka zaidi. Na mjadala mkali unazidi kutokota kuhusu udhibiti wa bidhaa za tumbaku nchini unaopendekezwa katika mswada wa kudhibiti tumbaku wa mwaka 2024 na unaopania kudhibiti usambazaji, uuzaji wa mauzo ya tumbaku, na umezidi kutokota. Mjadala huu umehusisha mseto umezua mseto huku wanaofanya biashara za kuuza bidhaa hizi wakipinga vikali mapendekezo katika mswada huo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno.
Kenya inashuhudia ongezeko la visa vya magonjwa ya saratani, moyo na magonjwa ya kupumua kufuatia kukithiri kwa matumizi ya bidhaa za tumbaku. Kwa mujibu wa takwimu, asilimia 8.5 ya Wakenya walio kati ya umri wa miaka 15 mpaka 65 wanatumia tumbaku, huku asilimia 12 kati yao wakiwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Vilevile, asilimia 24 na asilimia 44 ya vijana wanavuta sigara wakiwa nyumbani na kazini mtawalia.
Na ninataka kuwaambia kama mmeonyeshwa ile tobacco iko siku hizi, hiyo kwanza inakuja kama kalamu. Hata mtoto wako wa 15 years hauwezi ukajua ni tobacco amebeba.
Ili kukabiliana na hatari hizi za afya, mapendekezo katika mabadiliko katika mswada wa tumbaku wa mwaka 2024 yanapania kupunguza kiwango cha nikotini kwa sigara ikiwemo zile za kielektroniki.
Mimi nikiwa na CS wangu Duale, ikifika pale airport kama imeandikwa "only to be sold in Kenya", tunachoma.
The anti-narcotic team of the DCI, they have confirmed to me in writing that this substance contain dangerous drugs, not what the importer is saying.
Mswada huo pia unapiga marufuku bidhaa za sigara zilizo na ladha maalum, huku watengezaji na wauzaji wa bidhaa za tumbaku wakiamrishwa kushirikiana na Wizara ya Afya kufahamu iwapo bidhaa zao zitauzwa nchini au la.
Every year we increase tax on these harmful products, but it's not helping much.
Mauzo ya bidhaa hizo kwa mitandao ya kijamii yamepigwa marufuku, huku watengezaji wakihimizwa kuweka bayana athari za bidhaa hizo.
Haufai kuuza sigara ikiwa one stick, uuze ikiwa packet.
Watengezaji, wasambazaji na wanaouza bidhaa hizo za tumbaku pia watatarajiwa kupata leseni ya biashara hiyo kutoka kwa serikali za kaunti mbalimbali. Uvutaji sigara umepigwa marufuku shuleni, maeneo ya ibada, hospitalini, taasisi za kuwatunza watoto na magari au ndege za umma pamoja na vituo vya polisi. Marekebisho katika mswada huu yameibua hisia kinzani kutoka kwa wafanyabiashara katika sekta ya tumbaku ambao wamepinga vikali mapendekezo hayo.
Sisi kama bar owners, not all of us tunauza sigara kwa bar zetu, but this bill is going to introduce another license that we are also going to be included in that license na hatuuzi sigara.
Banning flavors in these products will immediately open doors to a flood of illicit products in the country.
Our voices matter, our businesses matter, our participation matters.
Mswada huu unapania kufanya marekebisho katika sheria za udhibiti wa tumbaku wa mwaka 2007 na 2014 na unapendekezwa na seneta mteule Catherine Mumma. Elizabeth Atieno, TV47.
Kazi safi Elizabeth Atieno. Sijui kama wewe unakubaliana na udhibiti wa bidhaa zote za tumbaku. Unaweza tuachia rafa kwa 22047 na pia katika mitandao ya kijamii.